Habari zenu, karibu tuendelee sehemu ile tulipoishia ya simulizi yetu nzuri ya Matapeli. Basi Omari alikuwa na mshangao sana, alimwangalia Nancy na kisha akamwangalia Tina. Nancy akaanza kwa kumuuliza Omari, huyo ni nani? Alimwonyesha kidole Tina. Basi Tina akasema, mimi ndiye niliyepaswa kuuliza hapa kuwa wewe ni nani na sio wewe kuuliza kuhusu mimi. Omari alikuwa kimya kimya tu. Basi Nancy akamsogelea tena na kumuuliza kwa jazba, kwa hiyo unataka kusema nini? Wewe ni nani? Tina akajibu kwa kujiamini, mimi ndiye mwanamke wa halali wa Omari. Nancy akachukia sana na wakaanza kurushiana maneno, mwishowe wakavaana mwilini na kuanza kupigana. Basi Omari akatoka nje ya chumba maana hakuelewa. Omari akiwa nje tu alishangaa kumwona Nasra amefika akiwa amejitanda kanga, ila huyu Nasra hata Omari hakuongea naye, ila aliingia moja kwa moja kwenye chumba cha Omari. Muda kidogo Nancy na Tina walitoka tena, hawakuongea kabisa na Omari, bali waliondoka kabisa. Omari alivyoona kimya akaamua kuingia kwenye chumba chake. Alijua wazi kuwa Nasra ndiye atakayekuwa amebaki ndani, ila humu ndani hakumuona Nasra pia. Omari alitulia kwa muda akitafakari yaliyotokea, kisha akamuuliza, akaamua kumpigia simu Nasra, ila simu iliita tu bila kupokelewa. Kwa sasa Omari hataka kujua kama amtafute Nancy hewani au Tina, ila baada ya nusu saa kupita akaamua kuondoka hapa nyumbani kwake, na moja kwa moja alienda baa na kuagiza bia kwa ajili ya kupunguza mawazo. Wakati anataka kuanza kunywa bia sasa aliyoiagiza, alishangaa bia ikishikwa na kurudishwa chini. Kisha akamwangalia aliyefanya hivi na kukuta ni Nasra, tena ile bia ikamwagwa kabisa chini. Yaani Omari alimshangaa sana Nasra na kumuuliza, kwa nini unafanya hivi? Akasema, nikuulize wewe, kwa nini unafanya hivi? Mwanaume huna akili wewe, yaani una makosa na bado unafanya makosa mengine. Kwa hiyo ulikuwa unanifuatilia, mbona sikukukuta ndani? Nasra akatikisa kichwa na kusema, nimeona akili yako ilivyo mbovu. Sijapata kuona mwanaume asiyekuwa na akili kama wewe. Kwa hiyo wale wanawake waliokuwa wanapigana kwa ajili yako uliwaacha wapigane pale wewe wauane, ndio furaha yako au? Omari akatulia kidogo na kumuuliza Nasra, sikukuona ukiondoka na wala sikukukuta ndani. Akamwambia, nilishaisoma akili yako kuwa ni mbovu, tena mbovu haswa, nikaamua kujificha ndani kwako. Ona usivyokuwa mvumilivu, yaani nusu saa nyingi tayari umekuja kunywa tena pombe, ili upate mwanamke mwingine wa kuondoka naye usiku huu. Unasikitisha sana wewe. Haya, inuka hapo tuondoke. Basi Omari hakubisha, waliondoka na moja kwa moja walifikia kwenye chumba cha Omari sasa na kuingia ndani, ila Nasra kama kawaida alimwambia Omari kuwa wazime taa ndipo walale kama ile siku ya kwanza alivyokuja. Tina alirudi nyumbani kwao na kujifungia tu ndani akilia kuhusu Omari. Moyo wake uliumia sana na kumfanya akose raha kabisa. Dada yake Tina aligundua jambo hili kwa Tina. Ikabidi aamke na kumuuliza vizuri mdogo wake. Unajua Tina, sikuelewi kabisa leo. Kwanza ulimuaga mama kuwa unaenda kwenye sherehe, ila umerudi na unalia tu toka muda umeingia chumbani. Shida nini? Usinifiche Tina, mimi ni dada yako, natakiwa kuwa msiri wako. Tina akatulia kimya kwa muda na kumwambia dada yake, dada Suzi, sina raha ya maisha kabisa. Nilijitoa sana kwa mwanaume, nilimfanyia kila kitu, eti kanisaliti na kuwa na mwanamke mwingine kweli? Ina maana alikuwa ananichezea siku zote hizi? Sina raha kabisa dada. Hapa dada yake Tina, yani Suzi, akakaa vizuri na kumwambia mdogo wake, hebu futa machozi, naomba uache kulia kabisa, futa hayo machozi, nina suluhisho mimi. Basi Tina akauliza kwa makini, suluhisho gani? Akasema wanaume kama hao ndio wanatakiwa. Alikuahidi kukuoa eh? Akasema ndiyo, aliniahidi kunioa. Sawa, kazi ndogo hiyo. Kuna mtaalamu nitamuulizia kesho, ili ikiwezekana twende kesho au kesho kutwa.
Mbona huyo mwanaume kwisha habari yake? Tulia mdogo wangu, hustahili kulia wewe, yeye ndiye atakayelia. Basi Tina akafuta machozi kama ushauri wa dada yake ambaye aliendelea kuongea naye na kumsisitiza kuwa waweza kulala kwa muda huu. Basi Omari alikuja kushtuka saa 6 mchana. Aliangalia sana kushtuka sana, kwani ni wazi kuwa alikuwa amechelewa kwenye kazi yake. Hakujielewa kabisa, aliona uwazi hata kama akijiandaa kwa haraka kiasi gani tayari akashachelewa. Akaongea mwenyewe, hapa ndio naona umuhimu wa Tina, mwanamke wa pekee ambaye nina mahusiano naye, ila yupo kama mfanyakazi wangu. Kila siku yuko hapa kutumikia kazi zangu. Yeye ndiye huwa anafanya niamke na kujiandaa kwenda kazini. Ila leo Tina hajaja, ndo nimechelewa. Da! Najua sababu ya kilichotokea jana, ndio maana Tina kakata kabisa tamaa. Upesi namna hiyo jamani. Basi akafikiria sana na kuanza kumfikiria Nasra. Ila Nasra naye simuelewi kabisa. Mbona utamu wake siukumbuki? Huyu mwanamke bado sijamfaidi kabisa mimi. Ngoja nifanye jambo leo. Basi akachukua simu yake na kupiga ofisini ili kuomba udhuru, maana tayari alishachelewa. Baada ya udhuru wake kukubaliwa, akachukua simu sasa na kumpigia Nasra. Muda kidogo tu simu ikapokelewa. Nasra mpenzi, nimekumisi sana. Akasema hata mimi nimekumisi Omari wangu. Na kuomba uje leo, nipo nyumbani. Umeona? Naomba uje muda huu tafadhali kipenzi changu. Akasema wewe Omari na wewe lo, si nilishakwambia kuwa najulikana hapo. Unadhani nawezaje kuja muda huu? Siwezi, nitakuja usiku mimi. Basi Omari akamaliza kuongea na simu na kuuliza, kwa hiyo leo siku nzima nitakuwa nafanya nini mimi? Ngoja nikapunguze mawazo kwanza mahali. Basi akajiandaa na kuondoka. Kwa muda huu sasa Nancy alikuwa na mawazo sana. Leo akaamua kwenda kwa rafiki yake Semeni kuongea naye. Alimkuta Semeni na kuanza kumwambia, Semeni, yamenikuta. Yaani yale uliyoyasema yamenikuta. Ehe, kivipi? Yule mwanaume jamani, kumbe yule Tina ni mwanamke wake. He, umejuaje? Nancy akaanza kumweleza Semeni ilivyokuwa hadi alivyogombana na Tina. Sasa mwanamume mpumbavu yule, wakati nagombana na huyo Tina, yeye akatoka zake nje hana hata habari. Lo, muda kidogo kuna mwanamke akaja chumbani na kutuamulia, kisha akatusema kwa sisi ni wajinga, tunapigana sababu ya mwanaume wakati huyo mwanaume hana hata habari na sisi. Umeona eh? Basi kwa kweli nikajihisi vibaya sana na kuamua kuondoka tu, hata sikuendelea tena kugombana na yule Tina. Ila usiku wote ule nimeumia sana, sina raha kabisa na yani kuna wazo likawa limenijia sasa. Ehe, wazo gani? Unajua Omari ni kijana mzuri sana na wa kuvutia. Sitaki kuachana naye kabisa, ila nataka kumfanya awe wangu tu. Utawezaje kumfanya hivyo awe wako tu ndugu yangu? Akasema nataka kumroga. Mimi nishasema yule ndio mume wangu. Tafadhali naomba kesho nisindikize kwa mganga. Nahitaji kumroga. Namroga yule Omari. Yaani kwangu atakuwa haoni wala hasikii. Kama nilivyokuambia, safari hii ni kula pilau la harusi yangu au kula pilau la msiba wa Omari. He, Semeni akacheka sana. He, he. Bado umerudia kauli yako tu? Si ulisema kuwa unampenda sana huyo Omari, ila ipo siku upo tayari kufa na hatakuoa kama hata kuoa. Basi sasa kama hatonioa unadhani atakuwa ana faida gani kwangu? Ila lazima anioe. Nisindikize tu kesho shoga yangu. Basi usijali shoga, tuko pamoja. Umeona? Nancy akakubaliana vyema na rafiki yake huyo. Mchana wa leo Tina akafatwa na dada yake ambaye alimwambia, Tina, tayari nishapata namba ya mtaalamu, ngoja tumpigie. Mtaalamu wa kunirudishia Omari wangu eh? Akasema ndiyo, usijali, kazi ndogo sana. Basi Suzi akapiga simu na muda mfupi ikapokelewa, ambapo alijitambulisha na kuelezea tatizo lake. Hakuna shida, fikeni kesho saa 4 asubuhi, zingatia saa 4 asubuhi, ndio mganga huyo anasema. Sawa, saa 4 kamili au?
Yaani iwe ndani ya saa 4 asubuhi, iwe kamili na robo na nusu, vyovyote vile, iwe ndani ya saa 4 asubuhi. Mganga akasisitiza kwamba anataka muda huo kwa sababu kuna dawa nitaifanya muda huo, na wengi wenye matatizo ya wapenzi wao ndio muda ambao wanatakiwa kufika kwangu, maana huwa nawapa tiba kwa pamoja. Sawa sawa, asante. Basi Suzi akakubaliana vyema na mdogo wake Tina, huku akisisitiza, hata usijali, kila kitu kitaenda kwenye mstari, usiwe na hofu wala nini mdogo wangu. Sawa dada. Kwa sasa Tina akapata amani ya moyo. Omari alienda moja kwa moja baa, maana alitaka kupunguza mawazo huko, ila kabla hajaagiza kinywaji alipokea ujumbe toka kwa Nasra. Omari, sipendi tabia yako ya ulevi, sipendi kabisa. Huo ulevi wako ndio unakufanya uwe muhuni wewe. Omari akatulia kwa muda, kisha akapokea meseji nyingine. Naomba uondoke hapo, rudi nyumbani kwako. Nilishakwambia kuwa baadaye nitakuja tena, nina maongezi na wewe, nataka kujua unampenda nani. Basi Omari akaamua kumpigia simu Nasra, na simu ikapokelewa na kuongea hayo. Nasra, mimi nakupenda wewe, ndio maana unakuta hakuna mtu yeyote ninayemtafuta baada ya ile kutokea jana ile zaidi yako wewe tu. Basi akasema sawa, naomba rudi nyumbani sasa. Akasema narudi mama, amri yako kwangu ni sheria. Basi Omari akainuka na kuanza kuondoka. Akiwa njiani akakutana na binti mmoja, binti ambaye amemfuatilia kwa kipindi kirefu sana. Huyu binti leo alimsalimia ye mwenyewe Omari. Mambo vipi Omari? Oh, Latifa, za siku nyingi. Nzuri tu Omari, lile ombi lako nimelikubali. Omari alishangaa kidogo, maana alishamfuatilia sana hadi alikata tamaa, ila leo kakubaliwa. Akaona asipoteze hii nafasi, basi akamwambia Latifa, kama kweli umenikubalia ombi langu Latifa, naomba muda huu twende wote nyumbani kwangu. Akasema sawa, hamna shida. Basi Latifa huyo aliitikia kwa haraka, kisha akafatana na Omari. Omari alifika na Latifa nyumbani kwake na kuingia naye ndani. Yaani Omari hakutaka kupoteza muda kabisa, kwani akamwambia Latifa, bila shaka utanipa tunda muda huu, au sio? Sawa Omari. Omari akatabasamu na kwambia na kujiona kuwa na mshindi sana. Basi akaanza